Tumsifu Yesu Kristo, mpenzi msikilizaji wa Radio Huruma FM, lakini mtazamaji wa Huruma TV Online. Karibu sana leo ikiwa ni siku ya tatu tukiwa tunaendelea kutafakari masomo ya siku hii ya leo. Ni katika juma la sala kwa ajili ya umoja wa Kristo kwa mwaka huu 2023. Ni kukumbushe tu wazo kuu ambalo limebeba mwaka huu linatoka kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Tendeni mema, tafuteni haki. Na leo tunaambiwa tenda haki, penda huruma, tembea kwa unyenyekevu. Karibuni sana.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni, tunaendelea katika siku ya tatu ya juma la sala kwa ajili ya umoja wa Kristo mwaka 2023. Kwa majina ni Sister Virginia Joseph Shemweta wa shirika la Mama Wetu wa Usambara kutoka jimbo la Tanga. Tukiongozwa na siku yetu ya tatu, tenda haki, penda huruma, tembea kwa unyenyekevu. Karibuni tutafakari kwa pamoja masomo ya leo, ambayo somo litatoka Mika sura ya 6 aya ya 6 hadi ya 8. Nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema, na twende kwa unyenyekevu na Mungu wako. Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi 31. Akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Akamwambia, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kotekote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, Jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huo nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Tafakari. Sisi sio mimi. Nabii anawaonya watu watambue maana ya uaminifu kwa agano lao na Mungu. Na Mungu anataka nini toka kwako? Tenda haki na kupenda wema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa Kiebrania haki na wema havina utofauti wala hawavipingani, badala yake vinaunganishwa na neno moja, mishpati. Mungu ametuonyesha lililo jema, akitutaka tutende haki kwa kutenda wema na kwenda kwa unyenyekevu wa Mungu wetu. Kwenda na Mungu kwa unyenyekevu inamaanisha kwenda na kuchukuliana na wengine, na hivyo sio suala binafsi, safari yangu, wema wangu au upendo wangu. Upendo ambao Mungu anatualika kuwa nao ni upendo ambao unatukusanya katika jumuiya, sisi sio mimi. Jambo hili huleta utofauti jinsi tunavyotenda haki. Kama Wakristo tunatenda haki kudhihirisha ufalme wa Mungu duniani na hivyo kuwaalika wengine katika sehemu hii ya upendo na wema. Katika ufalme wa Mungu sote tunapendwa kwa usawa kama wana wa Mungu, na kama kanisa la Mungu tumeitwa na kualikwa kupendana kama ndugu na kualika wengine katika upendo huo. Kutenda haki, kupenda wema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu kunawaalika Wakristo kwa pamoja kuwa mbegu ya umoja katika kuushuhudia ufalme wa Mungu katika jumuiya zetu. Sisi sio mimi. Umoja wa Kikristo. Kwenda kwa unyenyekevu ilikuwa changamoto kwa kijana tajiri aliyemuuliza Yesu kipi afanye ili aurithi uzima wa milele. Alikuwa ameshika amri zote tangu ujana wake, lakini hakuweza kupiga hatua mbele kumfuata Yesu kwa sababu ya mali zake. Alikuwa ameshikiliwa na mali zake. Jinsi gani ilivyo vigumu kwa Wakristo kuachilia kile ambacho wanakiona ni utajiri kwao.
lakini kinachotuzuia kuufikia utajiri wa kimungu kwa kuwa wafuasi wa Yesu katika umoja wa Kikristo. Changamoto: ni jinsi gani makanisa yetu yanaweza kuitikia mahitaji ya majirani zetu wanyonge? Ni jinsi gani tunaweza kuheshimu sauti ya kila mmoja katika jumuiya zetu? Sala. Mungu mwema na mwenye upendo, panua maono yetu ili tuweze kuona utume tunaoshiriki na ndugu zetu wa Kristo, kuonyesha haki, upendo na wema wa ufalme wako. Tujalie tuwakaribishe majirani zetu kama mwanao alivyotukaribisha. Tusaidie tuwe zaidi wema katika kushuhudia neema ambazo hutujalia bila malipo. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.